My beautiful people, karibu tena katika YouTube channel yangu. Leo naelekeza namna ya kutumia aloe vera katika kuongeza shepu yako. Wale ambao wanahitaji kuongeza tako, hipsi pamoja na mguu, tutumia njia hii asili kabisa kwa ajili ya kuongeza tako lako. Pia tutumia aloe vera kwa sababu tu ya kuweza kusimamisha ziwa lako wale ambao wanandala. Ukitumia aloe vera kwa muda wa siku chache tu ziwa lako litasimama vizuri na kuwa gumugumu kiasi. Pia aloe vera inasaidia sana kuondoa chunusi, makovu, madoa, wale ambao wameungua na cream, wale ambao wanatembea katika jua muda mwingi na wale ambao wanatumia moto muda mwingi. Ukitumia aloe vera itafanya ngozi yako iwe nzuri na kuvutia kabisa. Pia aloe vera inasaidia sana kuondoa fungus na pia kurudisha sehemu zako kwa wewe mwanamke. Pia aloe vera inasaidia sana kurudisha nguvu za kiume wale ambao wanaenda sekunde 40. Ukitumia aloe vera una uwezo wa kuenda mpaka dakika 40 kwa kuwa na nguvu na kuweka heshima katika ndoa yako. Tafadhali kama bado hujasubscribe, naomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kushika alama ya kengele inayotokea baada ya kusubscribe na kulike video yangu. Namba moja. Namba moja, unatumia aloe vera kwa ajili tu ya kuongeza shepu yako, tako, hipsi pamoja na kuongeza mguu wako. Kama unahitaji kuwa na umbo zuri, tafadhali tumia aloe vera, utaona maajabu ya aloe vera. Je, unatumiaje aloe vera gel ya aloe vera yako hii katika kufanya shepu yako iwe nzuri? Kwanza kabisa utachukua bakuli au sahani ambayo uko nayo. Baada ya kupata bakuli yako ambayo safi na salama kabisa, utachukua aloe vera yako, utaanza kuiosha kwa kutumia maji masafi ili kusudi kuondoa bakteria wote ambao wanapatikana nje ya aloe vera yako, kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu namna ambavyo ninavyoosha aloe vera yangu. Aloe vera yangu sasa iko tayari, nadhani utakuwa unaiona namna ambavyo inavyofanana. Hakikisha kama kuna sehemu kuna mchanga, ondoa mchanga wote kabisa, na kama sehemu kuna tope, ondoa kabisa tope lote kabisa. Hakikisha unasafisha kabisa, inakuwa safi, inakuwa nzuri, pia inakuwa inavutia kama jinsi ambavyo unaona hapo katika video yangu ninavyokuonyesha aloe vera. Baada ya hapo utakata size ambayo unataka wewe kuitumia. Kwa mimi nakata size ndogo tu kabisa. Baada ya kukata size hiyo ya aloe vera yako kama jinsi unavyoona hapa katika video yangu, tafadhali tumia kisu chako ambacho uko nacho, ambacho kisu chako pia huo umekiosha vizuri. Ondoa maganda ya pembeni kama jinsi ambavyo mimi naondoa hapa katika video yangu. Nadhani tumebakisha aloe vera yetu. Pia ondoa ganda la juu kabisa katika aloe vera yako kama jinsi ambavyo nakuonyesha hapa katika video yangu. Baada ya hapo chukua sahani. Baada ya hapo anza kukata aloe vera yako katika vipande vidogo vidogo. Kama utakuwa na blender pia unaweza ukatumia blender, na kama utakuwa hauna blender ya mashine pia unaweza ukatumia blender ya mkono katika kuweza kuiblend huu mchanganyiko wako ambao unaopata hapa. Kama hauna blender, tafadhali unaweza ukatumia njia ambayo mimi naitumia mimi. Baada ya kupata aloe vera yako kama jinsi ambavyo unaona hapo, hiyo ni aloe vera gel, yani ni jeli ya aloe vera ambayo tumeipata. Koroga vizuri mchanganyiko huo kwa wewe ambaye utakuwa umeblend mpaka pale utakapoona aloe vera yako imebadilika na kuwa kama povu au kuwa ina alama fulani hivi ya povu povu kidogo kabisa. Baada ya hapo utachukua mafuta ya Vaseline, lakini kama utapata mafuta ya Vaseline ambayo ina vitamin E ndani yake itapendeza zaidi, ila kwa mimi natumia mafuta ya Vaseline haya. Pima kijiko kimoja cha chai cha mafuta ya Vaseline, na kama utatumia kijiko cha chakula utaweka nusu ya kijiko cha chakula cha mafuta ya Vaseline na utaweka katika mchanganyiko huo wa aloe vera. Baada ya hapo changanya vizuri mchanganyiko huo kuhakikisha kuwa mchanganyiko huo wa aloe vera pamoja na mafuta yako ya Vaseline imechanganyika vizuri kabisa. Kama utakuwa na maji ya moto, utaweka mchanganyiko huo katika juu ya maji ya moto ili kusudi kuweza kuifanya mafuta ya Vaseline yaweze kuyayuka vizuri kabisa. Au unaweza ukayayusha mafuta ya Vaseline, alafu baada ya hapo utachukua utayachanganya pia katika mchanganyiko huo wa jeli yako ya aloe vera ili kuweza kuchanganyika vizuri kabisa. Baada ya hapo mchanganyiko huo uko tayari kwa ajili ya kuweza kutumia.
Kabla hujatumia mchanganyiko huu, hakikisha uwe umeosha vizuri sehemu yako ambayo unahitaji kuongezeka. Kama unahitaji kuongeza katika hips, utaosha vizuri hips lako, na kama utahitaji kuongezeka katika mguu, utaosha vizuri mguu wako. Baada ya kumaliza kuosha, utachukua aloe vera yako na utaanza kuimassage hii aloe vera katika shape yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu namna ambavyo ninavyo massage. Hakikisha pindi una massage, hakikisha utasikia kama kuna joto joto fulani hivi ambalo litakuwa linatokea baada ya kuwa umemaliza kumassage. Baada ya hapo utakaa nayo kwa muda dakika 30, na baada ya dakika 30 utaenda kuiosha kwa kutumia maji ya kawaida kabisa. Hakikisha kuwa dawa yako hii unaitumia mfululizo kwa muda wa siku 14, ila ndani ya siku 7 hakikisha uone mabadiliko hata kidogo. Kama haujaona mabadiliko yoyote yale kupitia aloe vera gel yako hii, tafadhali acha kutumia, huenda ikawa sio nzuri kwako. Hakikisha unatengeneza mchanganyiko huu kila siku, unatengeneza mchanganyiko mpya na sio unatengeneza mchanganyiko mmoja unaotumia wiki nzima. Mchanganyiko huu ni mzuri sana. Namba mbili, tunatumia aloe vera kwa ajili tu ya kuweza kusimamisha ziwa lako. Kama wewe una ziwa ambalo limelala, wale ambao wanandala, wale ambao wanahitaji kuwa na maziwa magumu kabisa na mazuri yanayovutia, au hata wakivaa nguo, nguo ikae vizuri na kupendeza kabisa. Chukua sahani yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, hiyo ni sahani yangu. Na baada ya hapo utachukua aloe vera yako. Baada ya kuchukua aloe vera yako, tafadhali utachukua na kuikata saizi ambayo inaifaa kwa ajili ya kuweza kutumia. Kwa mimi nakata saizi hiyo. Baada ya kumaliza kukata aloe vera yako, tafadhali ondoa sehemu ya pembeni ya aloe vera yako, yani uondoe hayo maganda ya pembeni kama jinsi ambavyo nakuonyesha hapa katika video yangu. Na baada ya hapo, tafadhali ondoa ganda la juu la aloe vera yako kama ambavyo mimi nakuonyesha hapa namna ambavyo ninavyoondoa ganda langu hili la juu kabisa. Baada ya hapo utaikata aloe vera yako katika vipande vidogo vidogo. Kama utakuwa una blender utatumia blender, na kama utakuwa una blender ya mkono pia unaweza ukatumia pia blender ya mkono. Kama hauna blender yoyote ile, tafadhali unaweza ukatumia kwa jinsi ambavyo mimi natumia hapa katika video yangu, namna ambavyo ninavyotoa aloe vera gel yangu kama unavyoona hapa. Baada ya kupata jeli yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, hakikisha unatafuta unga wa watu, na kama utakosa unga wa watu pia unaweza ukatumia unga wowote wa dona au wa sembe ambao unaweza ukaupata kiurahisi zaidi. Lakini ni vizuri sana ukatumia unga wa watu kwa sababu unafanya kazi kwa haraka zaidi. Utaweka nusu ya kijiko cha unga wako wa watu au unga wako wa dona, na tafadhali koroga vizuri kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo nakoroga unga wangu katika jeli yangu ya aloe vera. Sasa mchanganyiko wetu huu uko tayari kwa ajili ya kuweza kutumia. Kwa wewe ambaye una maziwa ambayo yamelala, wewe ambaye unahitaji kusimamisha maziwa yako, tutumie mchanganyiko huu kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu kuweza kupaka juu kabisa ya ngozi ya ziwa lako taratibu kabisa. Utakuwa ukipaka kama vile unapandisha katika shingo, kama vile unalisimamisha ziwa lako, kama vile unahitaji ziwa lako lisimame na kuwa zuri kabisa. Tafadhali usipake chini ya ziwa lako, kwa sababu ukipaka chini ya ziwa lako huenda ikafanya ziwa lako likazidi kuanguka zaidi. Hivyo basi unachotakiwa ni kupaka juu ya ziwa lako na kukaa nayo kwa muda wa dakika 5 au dakika 3 kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Na baada ya hapo utaenda kuosha kwa kutumia maji ya kawaida kabisa. Tafadhali usitumie maji ya uvuguvugu katika kuosha, Mchanganyiko wako huu. Tafadhali tumia mchanganyiko wako huu mara 3 tu kwa wiki, na ndani ya siku 3 hakikisha uone mabadiliko katika hilo ziwa lako. Kama haujaona mabadiliko yoyote, tafadhali usitumie mchanganyiko wako huu, na kama utaona mabadiliko kwa haraka zaidi, tafadhali endelea kutumia kwa muda mwingine wa siku 14 tu peke yake, na baada ya hapo ziwa lako litasimama kabisa. Hakikisha unatengeneza mchanganyiko wako huu kila siku. Usiweke katika friji na wala usitengeneze mchanganyiko wako huu na kuacha kwa muda mrefu kabisa. Kwa hiyo basi, pale unapotengeneza ndio pale pale ambako utaweza kutumia mchanganyiko wako huu. Mchanganyiko wako huu ni mzuri sana na mtu yeyote anaweza kutumia, ila kama una matatizo yote ya kiafya, aidha una allergy, ukipaka kitu unatoka vipele, usitumie. Namba tatu. Namba tatu, tunatumia aloe vera kwa ajili tu ya kuweza kuondoa chunusi, makovu, madoa. Walongua na cream, wale ambao wanahitaji kuwa na ngozi nzuri zinazovutia, wale ambao wanahitaji kuwa na ngozi ya jongoo, wale ambao wanahitaji kujikinga na jua kali ambalo linaharibu ngozi zao, wale ambao wanashinda muda mrefu kabisa, wakina mama ambao wanapika mara kwa mara. Ukitumia aloe vera gel yako ina uwezo wa kuzuia ule moto au lile jua kuweza kuharibu ngozi yako. Hivyo basi, ukipaka lotion yako itaweza kukaa vizuri na ikafanya kazi kwa haraka kabisa. Chukua sahani yako au bakuli ambao uko nayo, na baada ya hapo chukua aloe vera gel yako ambayo unaona hapa katika video yangu. Kata size ambayo unayoitaka. Kwa mimi nakata size hii. Baada ya hapo utachukua, utatoa vipande vya pembeni vya aloe vera gel yako. Baada ya kukata aloe vera yako, tafadhali ondoa ganda pia la pembeni kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu namna ambavyo mimi ninavyoondoa. Baada ya hapo, tafadhali kata aloe vera gel yako katika vipande vidogo vidogo. Kama utakuwa una blender ya mashine au una blender ya mkono, tafadhali pia unaweza ukatumia blender. Na kama ukiwa hauna blender, unaweza ukatumia njia ambayo mimi naitumia hapa katika video yangu. Ni njia safi, salama na ni nzuri kabisa. Baada ya hapo utachukua ndimu au limao. Ndimu ina vitamin C, ina uwezo wa kufanya ngozi yako isichoke na kuzeeka kwa haraka zaidi. Pia ina uwezo wa kuondoa chunusi wale ambao wana chunusi, pia kufanya ngozi yako iwe nzuri na inayovutia kama utatumia ndimu. Utakata kipande kidogo sana cha ndimu yako. Je, unajua unaitumiaje? Kama wewe una ngozi ya mafuta, tafadhali utaweka juisi ya ndimu kiasi kidogo katika huo aloe vera gel yako. Na kama utakuwa na ngozi kavu, utaweka tone moja tu la juisi yako ya ndimu yako. Na kama utakuwa na combination skin, yani una ngozi ya kawaida, utaweka kipimo cha ndimu ambacho unakiona wewe kinachofaa. Baada ya hapo, koroga vizuri mchanganyiko huo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Hakikisha mchanganyiko huo unachanganyika vizuri kabisa. Baada ya hapo, mchanganyiko wetu huu sasa uko tayari kwa ajili ya kutumia. Kama una ngozi kavu, una ngozi ya makovu, una ngozi yenye chunusi, una ngozi iliyochoka, una ngozi ambayo imeungua na jua, unahitaji kuwa na ngozi nzuri kabisa, tumia mchanganyiko huu kuweza kuscrub, kupaka vizuri, kumasaji ngozi yako taratibu kabisa kwa kutumia jeli yako hii. Jeli yako hii itakufanya kuwa na ngozi teke nzuri inayovutia na kufanya kuwa na karangi kama cha jongoo, yani ngozi kutereza kabisa kwa kutumia aloe vera jeli yako hii. Baada ya hapo, tafadhali hakikisha unatumia aloe vera yako mara 2 tu kwa wiki na utumie kila wiki mara kwa mara. Hakikisha ngozi nyingi sana hupata ngozi iliyochoka baada ya siku 21. Hakikisha ndani ya siku 21 uwe umefanya hata scrub mara moja tu katika ngozi yako ili kuweza kuondoa ngozi iliyochoka na kuacha ngozi teke inayovutia. Na hiyo ndio siri kubwa sana ya kutumia aloe vera katika ngozi yako. Lakini kama una allergy, tafadhali epuka sana kutumia aloe vera. Pata ushauri wa daktari kabla hujajaribu kutumia aloe vera. Namba 4.
Namba 4, unatumia aloe vera katika kuondoa fungus. Wale ambao wana fungus wanawake, wale ambao wana maumbile ambayo ni makubwa sana, wanahitaji kubana maumbile yao kuwa madogo kabisa yanayovutia, wanahitaji kuwa watamu, wanahitaji kuwa na hamu kama zote. Tutumia aloe vera gel yako hii kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Je, unajua unatumiaje hii aloe vera katika kuleta hamu, utamu, kuondoa fungus na kurudisha maumbile yako? Tafadhali utachukua aloe vera yako na utakata saizi ambayo unahitaji wewe. Mimi natumia saizi hiyo. Baada ya hapo utatoa maganda hayo ya pembeni ya aloe vera yako kama jinsi ambavyo unaona hapo katika video yangu namna ambavyo ninavyokata maganda yangu. Baada ya hapo toa ganda lako la juu kabisa ya aloe vera yako. Baada ya hapo kata aloe vera yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu na uanze kutoa jeli yako kutoka katika aloe vera. Unaona jinsi ambavyo mimi ninavyokamua, unaona jinsi ambavyo jeli yangu inavyotoka katika aloe vera yangu. Hii jeli ndio tunayoitaka hapa kwa ajili ya kuweza kuitumia katika kutibu hivyo vitu nilivyokuambia. Sasa jeli yetu iko tayari kwa ajili ya kuweza kutumia. Je, anatumia mtu gani? Yule ambaye ana fungus, yule ambaye anahitaji kurudisha maumbile yake, yule ambaye anahitaji kuwa mtamu na pia kupata hamu. Utachukua kiasi kidogo sana, yani kidogo sana cha aloe vera katika kidole chako. Baada ya hapo utapaka taratibu kabisa katika hiyo sehemu yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Na baada ya kumaliza kupaka katika hiyo sehemu yako, yani kwa bibi, utaenda kuosha muda ule ule kwa kutumia maji safi na salama kabisa. Na baada ya hapo hakikisha epuka sana kukaa nayo muda mrefu aloe vera gel yako katika hiyo sehemu yako, maana sio vizuri. Utatumia mara moja tu kwa wiki na tutumia mara tatu tu kwa mwezi peke yake. Epuka sana kuitumia mara kwa mara kwa sababu sehemu za kike ziko very sensitive. Utakavyotumia mara nyingi pia itaweza pia kuleta athari kwako. Tafadhali hakikisha unafuata maelezo kama jinsi ambavyo nimekwambia hapa katika video yangu. Njia hii ni salama kabisa, lakini kama utakuwa na wasiwasi au matatizo yoyote au una allergy, tafadhali wasiliana na dokta wako kabla ya kutumia mchanganyiko wako huo wa aloe vera kwa bibi. Hiyo ndio siri kubwa ya kutumia aloe vera. Pia aloe vera husaidia sana kuongeza nguvu wakati wa tendo kwa mwanamume yeyote yule ambaye anahitaji kwenda mpaka dakika 40 au dakika 50. Akitumia aloe vera ataweza kwenda kwa muda mrefu kabisa. Pia aloe vera hii husaidia sana kurefusha nywele zako, kufanya nywele yako iteleze, kuondoa tatizo la mba katika nywele, kujaza nywele yako vizuri na kufanya kuwa na nywele nzuri zinazovutia. Pia hii aloe vera inasaidia sana mambo kibao. Je, unayataka kuyajua mambo hayo yanayofanywa na aloe vera? Tafadhali subscribe katika akaunti hii ya Cute Flora, shika alama ya kengele inayotokea baada ya kusubscribe na weka alama ya kengele on ili ninapopost video utakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Usisahau kulike video yangu, usisahau kushare kwa marafiki na familia yako. Pia usisahau kucomment chini katika comment section. Nawapenda sana na jina langu naitwa Cute. Tutaonana video inayokuja. Bye bye.